Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zifikie nabii wa umma, nabii mtukufu, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ni rais wa anbiya, nabii ambaye ndio ataombea wanadamu shifa siku ambaye ndio siku ya masiku na ndio siku ya mwisho, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka na rehema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zimfikie yeye na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Tumekuja tena hapa katika tunaitaga watu mtaani wanasemaga base, ambaye tunakuja hapa ni kujaribu tu kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuelimishana, kwa sababu mimi si mjuzi zaidi, watu wengi, kuna wengine wajuzi zaidi kuliko mimi, na pia tunapenda sisi Waislamu kuulizwa maswali kwa sababu dini ya Uislamu ndio dini peke yake ambaye inakubaliwa, watu wanakubali kuulizana maswali, yani waulizwe maswali. Ndio naona hata tukiwa msikitini tukiwa na imamu pale akisema kitu kama hatujaelewa tunainua mkono tunamwambia hapo, hebu fafanulia hiyo, hatuja understand hiyo swali zaidi. Kwa hivyo dini ya Uislamu iko na freedom mzuri sana ya kuulizwa swali. Muislamu hafanyi kitu kwa sababu ya kuambiwa na naambiwa siulize, hapana, lazima aulize. Kwa hivyo leo niko na kakangu hapa. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu na saa hii tuko mwezi wa Ramadhan ambaye ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Kwa majina unaitwa nani kakangu?
Majina naitwa Nashon Getembe.
Githembe. Aha. Swali gani ungetaka kujua kwa Waislamu? Ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Sababu kuna mambo mengi ya Waislamu nyinyi hamjui. Na hata nikiyataja kidogo, nikitaja kidogo, kwa mfano sisi Waislamu tuna Mungu wetu tunajua ni mmoja. Sisi kwetu hatusemage Mungu watatu, kama vile kwenyu Mungu Baba, Mwana na Roho. Kwetu tunajua Mungu ni moja. Yesu tunamuita Isa, ndio jina lake original. Jina Jesus sio jina original. Unaona? Tunamuita Isa bin Mariam. Tunamjua yeye ni nabii wa Mungu, na ni katika wale manabii wakubwa. Wale tunaambiwa wale manabii wakubwa wana cheo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Tunajua ni nabii wa Mungu. Sisi tukiomba tunaelekea pande hii ya Maka, direction ya Maka. Kwa sababu hata watu wa zamani walikuwa na direction. Wale walikuwa na kabla yetu walikuwa na direction za kuomba. Sisi kama ni kuoa tumeruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne. Lakini kama huna uwezo na huna nguvu, basi unaweza kaa na bibi mmoja. Umekubali Uislamu, kaa na bibi moja, si lazima uoe nne. Huo ni ule mtu ambaye ako na uwezo, ako na uwezo wa kimali na uwezo wa nguvu na afya. Kwa sababu huwezi oa bibi wawili na hata wewe huna nguvu, hata kule nyumba moja unashindwa. Sasa utafanya jirani akuja kusaidia, na hiyo si hatutaka kwa Uislamu, hatutaki mambo kama hayo. Tunataka kama ni ukae na moja ukae na moja, kama ni mbili ukae na mbili. Na uweze kuwalisha vizuri na kuwahudumia mzuri vile Mwenyezi Mungu amesema. Ingine ambaye sisi tunafanya sisi Waislamu ni kwamba katika mwezi huu tunafunga. Na hii kufunga sio kama ile tuliona Shakahola, hapana. Yesu kufunga ni tofauti, tunafuata vile dini inasema. Sasa kuna maswali mengi sana kuhusiana na Uislamu ambayo mjui. Wanawake wetu wanavaa nguo, wanajifunika nguo, wanabakisha uso peke yake. Hivyo ndivyo imefundishwa katika dini yetu ya Uislamu. Na mambo mengine mengi, yako mengi sana, hata siwezi nikasema ni ngapi, yako mengi. Swali lako ni gani leo siku ya leo?
Swali langu kwa siku ya leo ni katika dini yetu ya Kikristo kuna mahali ambapo Mungu anasema I am has sent me, kwa kuwa kuna Mungu ametuma wale disciples waenda kuhubiri neno, ambao wakasema kweli I am, yaani Mungu ndiye amenituma. Ya, ningependa kuuliza kwa dini ya Kiislamu kuna mahali nini yenu Korani yenu imesema kweli kuna Mungu alituma mtu akaenda kufanya kitu mahali, ndiye akasema kuwa mtu aliyenituma ni Mungu, sijaleta neno kwa ile harakati kusema nimeleta neno lililoandikwa kwa Korani. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu.
Oh. Yaani swali lako iweke sawa. Yaani katika dini yenyu manabii wanatumwa na Mungu. Unauliza kama katika, kwa sababu nimeelewa swali lako, lakini vile umeiframe sio, najaribu kuiweka sawa.
Sawa.
Yaani unamaanisha katika Biblia manabii wanatumwa na Mungu. Je, katika Korani? Je, na pia hawa katika Korani nyinyi na nyinyi nabii wenyu anatumwa na Mungu aende akahubiri ama sivyo?
Ama sivyo nimeweka ama pengine nimekosea?
Sivyo wenyewe umesema.
Ah, hebu rudia swali uweke vizuri.
Nimeuliza ya kwamba hivi katika dini yetu ya Kikristo na mahali wamesema kuwa Mungu ndiye ametuma the disciples waende kuhubiri neno.
Ehe.
Ndiyo akasema kuwa I am has sent me.
Oh.
Yaani kuwa kwa Biblia tunasema Mungu wetu anasema yupo. Naona? Yupo. I am has sent me. Kuna mahali imekuwa tumesema I am has sent me.
Lakini hujui ni wapi.
Lakini kwa ndio maana nilikuwa nimekomea mara ya kwanza sijajipanga vizuri, lakini nina swali.
Kwa hivyo
Ya, ni first ndio ziwezi quote nikwambie ni gani, lakini hiyo iko. Ndio maana tukianza tu nimekwambia sijajipanga vizuri. Naona? Ningequote hata niandike mahali then ndio nikikuja nikwambia Lafri iko mahali pale kitabu fulani kwa Biblia. Ya, hapa kwenu kwa Koran, juu wewe ulikuwa umejipanga. Ya, kuna mahali kunasema kuwa ya Mungu anatuma ama Mungu wenu yupo anasema, unaweza enda useme kweli mahali ama unaweza kuwa umefafanuliwa mahali wakisema kuwa I am has sent me, venye tunasema Mungu wetu
Mungu anatuma.
Oh, okay, okay, hiyo kama ni hiyo ni kitu rahisi tu.
ndiye ameni. Ya.
Korani 22:75. Ama umeshaingia?
Hata nimepai. Ndio 22:75.
Umeshaingia kitambo? Haya, angalia.
Angalia hapo. Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwao malaika na miongoni mwao wanadamu, binadamu.
Aha. Aha.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Unasikia?
Yeye ndiye huchagua.
Korani inasema Mwenyezi Mungu ndio huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni ya wanadamu. Kwa sababu malaika ule anatumwa kuja kuongea na sisi anakuwa ni mtume, ametumwa kutoka kwa Mungu. Na akija duniani anakuta mwanadamu, mwanadamu naye akanakuwa mtume, anamletea ujumbe kutoka kwa Mungu, analetea wanadamu.
Ya. Sasa hapo sijapata ile maneno ambayo alisema kama kutoka kwa Biblia tunasema I am has sent me, lakini hapo unasema Yakim yeye anasikia na anatumana, lakini yeye mwenyewe hajasema kama nimefanya nini, nimetuma.
No, unajua katika kuongea kwa Mwenyezi Mungu hakuna limitation. Mwenyezi Mungu sio kama binadamu ati umwekee ati lazima aseme hivi. Kwa mfano kuna aya nyingine hapo 4:79 Quran. Mwenyezi Mungu hana limitation ati wewe utampangia ati ataongea hivi ama atasema hivi. Mwenyezi Mungu anafanya vile anataka. Tena Mwenyezi Mungu anaongea in plural na anaongea in singular kwa sababu yeye ndio mfalme. So yeye anaweza fanya vile anataka, sio kama mimi. Eh? Unaona? Unaona? Haya. 7 479 Quran.
479 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Ndio. Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tukampelekea, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nasi tumekutuma. Aha. Aha. Unasikia? Mwenyezi Mungu unasikia ametumia plural. Anasema nasi. Eh? Kwa sababu hiyo inaitwa majestic plural. Wale wanaosoma kizungu vizuri wanajua inaitwa majestic plural. Yaani anaongea kama mfalme. Hata tuseme kwa mfano rais wa nchi fulani ama wa nchi yoyote, unaweza kusikia anatumia plural. Anasema na sisi tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye ndio anasema, lakini anatumia nini? Eh? Eh?
Tushuke 80.
Unaona sasa? Aendelea.
Mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu, kwani anayoyaamrisha mtume yametoka kwa Mungu.
Ndio. Unaona? Maneno yote manabii anaongea ni maneno yametoka kwa Mungu. Manabii, hakuna nabii anaongea habari yake mwenyewe. Nabii wowote alitumwa duniani na Mungu, alikuwa anaongea kwa maneno ya Mungu. Wacha hawa manabii wa siku hizi fake. Wamejaa kila pahali. Mtu anajiita, mtu akiota usiku, anaota usiku, asubuhi anasema yeye ni nabii. Anasema alikuwa anaongea na Mungu jana. Eh? Kwanza kuna mwingine alikuwa anasema ati niliona kwa TV ati anaongea na Mungu, anapiga simu. Halo, halo, Bwana Mungu, naongea na wewe.
Uko namna gani? Ate wanaongea, ate wana communicate. You see this?
Yaani napiga story na Mungu.
Sorry, ate mnapiga story na Mungu.
Hao wachungaji ni balaa tupu.
Yaani Mungu watu wana vituko dunia.
Hao wachungaji balaa tupu.
Hata mtu anaongea na Mungu ate na simu ameweka kabisa, na tena ako na umati wanamshangilia, wanasema ati yeye anaongea na Mungu. Anasema sasa Mungu nimeongea na yeye, amesema hivi na hivi, na hakuna kwa Uislamu katika hakuna kitu kama hiyo.
Hai.
Kwa Uislamu ukileta upuzi kama huyo utatolewa na viboko.
Wanakunyorosha viboko.
Utatolewa na viboko upelekwe nje. Na hakuna kwetu, hakuna nabii feki, nabii wa mwisho. Sikia vile inasema Qur'an 33:40.
40. Wewe. Ati mimi naongea na Mungu. Wewe.
Mungu si mjomba yako ama mjomba wangu. Wewe ongea na Mungu aje. Mungu ni uongee naye katika maombi.
Hebu peleka hiyo story kama hiyo msikitini.
Ah, soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu,
Ndio.
bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Unasikia? Qurani iko wazi, imeweka ni mwisho wa mitume, na tangu ndio ujue Qurani ni haki na ni kweli. Tangu Mtume Muhammad aage dunia, azikwe pale Madina, aondoke duniani, hakuna nabii mwingine ameshai kutokea mpaka saa hii. 1450 years ago, miaka 1450, hakuna nabii mwingine ameshaitokea. Hakuna.
445.
Ndio nikakwambia hawa wengine unaona akiandika ati mimi ni nabii, hiyo hawa ni manabii feki. Si manabii wa kweli. Hakuna mtu aliwatuma. Umeelewa mpaka hapo?
Ya, nimeelewa.
Na swali la pili. Nataka nimalize maswali yako kabisa kabla sijaita mtu mwingine.
Kiita mtu mwingine alafu ndio nitarejea tu. Nitarejea.
Haya, Alina ni wewe mwingine kwa anasema kuna swali.
Maswali yako wewe. Kila wakati kujificha bwana.
Ah, wewe pumzika hapo, sikiza.
Wasikilizaji ndio wengi, kuuliza swali ni wachache. Lakini jioni mimi najua watakuwa wengi. Uliza swali sasa.
Naam, kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu. Sijui wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Benedict Musia.
Asante sana. Wewe ni dini gani? Najua tujuane kwa sababu kuna watu wengine hawana dini. Si mimi najua una dini. Wengine hawana, wengine ni mapagani, wengine ni magay, wengine ni malesbian, sasa hawana dini watu.
Catholic, Catholic, Catholic.
Wewe ni Catholic. Asante sana. Swali gani ambayo ungetaka kuwauliza sisi Waislamu jioni ya leo? Yaani tuweze tuone kama tunaweza kujibu.
Swali yangu ni
Usiulize ile zito sana, pengine nitalemewa.
Uliza.
Uliza.
kuhusu hii mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mnaijuanga aje?
Kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu mpaka tuone mwezi. Yaani unaona mwezi unaendaga, unaenda unafika half. Ni kupotea unapotea sasa. Unaenda unafika ile quarter. Unapotea kabisa. Wakati unatokea tena unatokea ile crescent, kale ka quarter. Si unaona inatokea ile ka quarter. Sasa sisi huwa tunaangalia kitu kinaitwa mwandamo wa mwezi. Yaani mwezi ukionekana, na hivyo ndivyo watu walikuwa wanafanya zamani hata wakati ya manabii. Mwezi ikionekana, ikitokea tu mtu mmoja akaiona, hata kama ni usiku, anaenda naambia wale wengine, wanatangazia Waislamu wote.
Kuna kalenda ya Kiislamu.
Na nilikuwa nauliza mna yani siku na miezi si mmoja, si mmeanza na hii, si ndio? Hii ndio mnaendelea nayo. Mbona msianze na mwezi wa 4 ama mwezi wa
Oh, nimesha kuelewa. Sasa sisi tunafungaga mwezi unaitwa hivi, Korani anzia Korani 2:183. Uone vile sisi tufunga. Nimekwisha kuelewa sasa.
Unataka miezi ambayo hatukupangiwa? Mungu
Haya,
Nadhani nijue venye imepangwa.
angesema ni Januari tungefunga ile iliyoisha, lakini hakusema. Enyi mlioamini, angalia hapa.
Tuanze na hiyo kwanza.
Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Haya, twende.
Siku chache tu kufunga huko
Kwa hivyo kufunga kwanza ni siku chache. Tumelazimishwa kufunga kama wale waliolazimishwa waliokuwa kabla yetu.
waliokuwa kabla
Waliokuwa kabla yetu ni watoto wa Nabii Yakubu.
wana wa Israeli.
Watoto wa nani? Wa Nabii Yakubu. Hata nao walikuwa naamrishwa kufunga. 8:21.
Ramadhani
Nakuja hapo, nakuja kwa mwezi. Kabla sijaenda kwa mwezi.
8.
Nataka nimalize 8 Nehemia.
Nehemia 8.
21.
Nehemia mpaka nitafuta shahada.
Nehemia iko hapa mbele tu. Iko enda huko mbele tu, iko tu. Enda huko kwa mbele ya nini, nyuma ya Zaburi. Nyuma ya Zaburi huko. Utaiona Nehemia 8:21.
8:21 mambo ni ya Nehemia inasema. Nehemia.
Ni Nehemia unasoma? 8:21 inasemaje?
Haijafika hiyo.
Enda Ezra.
Sema Ezra.
Mbele yake. Ezra 8:21. Nataka niende kwa step kwa step ndio waweze kufahamu.
Angalia Ezra ndio huyu.
Ezra 8:21.
Haya. Ezra.
8:21.
Angalia. Methali 8:21 inasema,
Ni kitabu cha Ezra eh? Haya.
ndipo nikaamuru
Unasikia? Korani inasema tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu. Hapa Ezra anaambia wana wa Israeli, anawaambia Bani Israeli, watoto wa anawaambiaje? Ndipo nikaamuru.
kufunga hapo penye mto
Endelea. Ahava.
Ahava ili tupate kumnyenyekea mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka.
Unasikia? Kutafuta kwake njia iliyonyooka. Na ndio naona Uislamu inasema katika kusoma 6:126 inasema na hii dini ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Huyu Ezra wanafunga wakitafuta njia iliyonyooka. Unaona maneno haya? Sasa hii kufunga ni mwezi gani tunafunga sisi? Kwa sababu hapo wewe umeuliza mambo ya mwezi. Ukasema kwa nini tusifunge Januari ama Februari ama March? Kwa nini tufunge tu? Hatuwezi funga mwezi mwingine. Haya, rudi kwa Korani sasa.
Narudi kwa Qur'ani
Rudi kwa Korani. Soma hapo 185.
85 inasema,
Inasemaje?
mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani
Kumbe huo mwezi ambao tunaweza tufunge ni mwezi gani?
Kuna dhamana.
Ramadhani. Endelea.
ambao imeteremshwa katika mwezi huu hii Qur'ani
Na hii Korani tunasoma hapa imeteremshwa kutoka kwa Mungu mwezi wa Ramadhani.
ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi.
Tulia sasa. Kwa hivyo sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani. Hii mwezi wa Ramadhani ukisoma katika kalenda ya Kiislamu ama Islamic calendar, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tisa. Tisa is the ninth month in the Islamic calendar. Na mwezi wa tisa uko na siku 30. Ama nasema wrong? Uko na siku 30. Nataka nikupeleke vizuri tu taratibu tu. Iko na siku 30. Kwa hivyo tunafunga hiyo siku ngapi? 30. Na ni Ramadhani ni mwezi wa kenda in the Islamic calendar. Na wale waliokuwa kabla yetu pia walikuwa wanafunga hivyo hivyo. Walikuwa wanafunga mwezi gani? 36:9 kitabu cha Jeremiah. Alafu sasa utaniambia na wewe mnafungaga mwezi gani?
Ai, wao wako na mwezi kweli?
Na mwezi wa kufunga.
Sisi tunaitanga red.
Hamuna nyinyi mwezi.
Tumemaliza.
Mnaitanga red eh?
Tumemaliza.
Red month.
Ha, red ataniambia hiyo red month alitoa wapi?
Inaitwa red month. Ai. Na kuna miezi nyekundu kweli?
40 days.
36:9. 36.
Watakuja kwa kulia.
Jeremia 36:9.
36:9.
Jeremiah.
Sorry.
Waislamu wanafunga mwezi wa 9 ambayo uko na siku 30, ambaye ni Islamic calendar ni mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani. Endelea.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Katika mwezi wa gani?
mwezi wa 9.
Kenda ni ngapi? Kenda Kiswahili
Tisa sinavai kuwa September na saa hii
Ndio hii bana.
ni September. Kwa hivyo kenda ni September.
tuko March.
Ni mwezi wa 9.
Haya.
Hatujamaliza mwalimu.
Hatujamaliza. Nilikuwa nataka atoe hiyo Septemba kwa Biblia.
Soma mwalimu Soma.
Inasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Ndio. Mwezi wa kenda, mwezi wa 9
watu wote
Angalia, si mtu mmoja, watu wote. Nataka usikize hiyo statement mzuri. Hii iko kwa kitabu yako.
waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote walikuwa Jerusalem,
na watu wote waliokuja Yerusalemu
Na watu wote walikuwa kutoka kule mashambani, kama vile tunatoka Kisumu, tunatoka Nakuru, tunatoka Garissa, tunakuja na mjini hapa Nairobi.
kutoka mji yote ya Yuda
Katika miji yote ya Yuda, yani miji yote ya Bani Israeli.
wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe hata hawa walikuwa wanafunga mwezi gani?
Wakenda
Na mwezi wa kenda unakuwa na siku ngapi?
30.
Kumbe hao walikuwa wanafunga kama si?
Sasa hapo
Kumbe hao walikuwa wanafunga kama si?
kuna ni sawa, lakini kuna kitu hapo kwa hiyo kalenda, kwa hiyo
Si hata ni sawa. Ngoja kidogo.
Lakini maliza hiyo
kalenda.
Ngoja kidogo.
lakini kwanza.
Juu kenda ni lini?
Lakini kwanza itoe.
Hebu toa lakini.
Kenda ni mwezi wa ni 9.
Tisa.
Ukisoma kwa Kizungu inasema in the ninth month.
Ninth month.
Ninth month ni gani?
September. Ama situanze January hivi.
Hiyo ni Gregorian calendar.
Hiyo ni Gregorian calendar. Tunaweza tumia hata hiyo yako. Aya, ni mwezi wa 9. Kwa hivyo wale walifunga wanafunga mwezi wa ngapi?
Wa tisa.
Wa 9. Na mwezi wa 9 uko na siku ngapi?
30.
30. Kwa hivyo hao walikuwa wanafunga 30 na sisi tunafunga nini?
30.
Na nyinyi mnafunga mwezi gani?
Si tunailanga ile tunaitanga Lent.
Hiyo red mwezi wenu mnafunga
Inaitwa red.
Tumemaliza, tulimaliza.
hiyo inaitwa red, mlitoa wapi?
Eh?
Mlitoa wapi hiyo red?
Iko kwa kalenda gani?
Eh?
Red month iko kwa kalenda gani?
Hiyo red month mnafunga. Mlitoa wapi?
Led, si led math.
Inaitwa red.
Red, hebu spell hiyo jina.
Pele bo.
Ni RED. Ni gani?
LEAAD.
LEED.
Nitakuandikia saa ingine.
Utaniandikia saa nyingine. Lakini kwa Biblia hakuna.
Kwa Biblia kuna
Iko kwa Biblia. Wala unafunga kitu hakuna kwa Biblia.
Unaona sasa? Wamesema tu kweli wasifunge kitu ambaye hakuna. Na ndio naona ukifunga namna hiyo, ukipatana na mtu atakufungisha kama ile ya Shakahola.
kila kitu, wacha nikwambie. Haya, wacha tuongee hapa mambo ya hiyo kufunga yenu. Hii yenu kufunga ama ni kubadilisha diet?
Asante sana.
Yetu ni kufunga.
Ni kufunga.
Juu wao kama si mchana hujakula, usiku unakula. Hii hapo sioni kama kuna funga iko hapo.
Oh.
Ngoja kidogo.
Biblia imesema uongo kama ni unasema ukweli.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo sisi tukifunga ni kubadilisha diet, eh?
Hiyo ni diet mnabadilisha.
Ni diet tunabadilisha.
Hiyo habari nilisikia.
Ngoja kidogo.
Kufunga unafaa ufunge
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Ali, kabla hujafungua hiyo kitabu. Hebu nieleze katika mpango wenyu wa kufunga. Kwa hii kitabu mmeambiwa mfunge aje?
sisi wenyewe.
Hii kitabu inasema mfunge aje? Kitabu iko hapa. Na wewe ndio unaisoma kila siku.
Ile kufunga na jua, ile kufunga na jua kama ni asubuhi, unaweza kosa kula asubuhi, lunch, jioni ukule.
Unaweza kula asubuhi.
Usikose kula asubuhi, si breakfast, lunch, alafu sapa ukule. Isikuwe kama Shakahola.
Okay, hiyo na
Sasa hii ya asubuhi ya lunch, hiyo pesa ama hiyo ndio na unaweza tumia kwa wale yani hawaiwezi.
Hiyo imeandikwa wapi?
Okay.
La sivyo, kama ni asubuhi, kama ulikuwa unakunywa chai na maziwa na mkate tuseme na mayai, unaweza badilisha ukunywe chai bila maziwa kidogo tu.
Oh.
Lunch ukule kama lunch ulikuwa unakula pilau na nyama, unaweza kula githeri ama ukule madondo.
Lakini unakula madondo hivi. Oh.
Saba kama ulikuwa unakula ugali na samaki, unaweza amua kukula matumbo. Hiyo balance ndio unafaa upewe wale wa SIT. Na ile nashinda na nyinyi kama hii yenu si kubadilisha diet.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa tuko siku ngapi tangu mpango Ramadhani?
Ngoja kidogo. Mimi nitakueleza. Hii maneno unasema ati lazima ukule asubuhi, mara ukule mayai, mara ukule mkate, mara ubadilishe, mara ukule nyama. Hiyo ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa yani sijasema ati ukule hivyo, nimesema kama ulikuwa unakula hivyo.
Unaweza badilisha. Unabadilisha.
Yani unajinyima.
Unajinyima. Sasa okay, hayo maneno yote umeniambia ni mazuri, lakini yameandikwa kitabu gani?
Lakini zile kunyima ya
Haya maneno yote umesema ni mazuri, lakini yameandikwa wapi?
Au umesema vizuri.
kwani kufunga inakuwaje? Wacha hii yani ni kubadilisha chakula.
Kufunga
Kama sasa unaenda kukula.
ngoja kidogo, si kubadilisha chakula.
Na ingekuwa ni kweli kufunga.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nikwambie.
Nakuuliza wewe. Wana wa Israeli walikuwa wanafunga aje? Si wewe unasema unafuata wana wa Israeli, wewe
Wana wa Israeli.
unawafuata?
Wana wa Israeli.
Wafuati.
Huwezi fuata vyo venye walikuwa wanafanya kwingine. Kwa hivyo ukiniambia nifuate wana wa Israeli, hata kwingine walikosea, kwa hivyo siwezi fuata wana wa Israeli.
Wana wa Israeli walikuwa na ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwingine walikuwa sawa, kuna wale walikosea na kuna wale hawakukosea.
Nafaa nifuate Yesu, si wana wa Israeli, achana wao.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu, taratibu, taratibu.
Oh, unafuata Yesu?
Kwa hivyo
Unafuata Yesu?
Sasa unaniambia nifuate watu wa Israeli na wengine walikuwa wanafanya hivi hivi.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kidogo kidogo.
Hatuendi huko, tunataka tuende taratibu. Tunataka tuende taratibu.
Wapi Yesu alifunga, alikula breakfast na akawacha supper.
Ah?
Toa.
Sasa ngoja kidogo.
Huwezi jifananisha na Yesu. Yesu alifunga 40 days.
Nisikize, niongea na wewe, unaongea na mimi, hey. Ongea na mwalimu. Mimi nauliza hivi. Hii Biblia unaiamini?
Hii. Unaamini?
Naiamini.
Kile kimeandikwa hapo ndani unaamini ama uamini?
Naamini kiko ndani.
Ikisema kitu utakubali, utakataa?
Siwezi kataa, naiamini.
Huwezi kataa. Kwa hivyo utakataa.
Sitakataa.
Sisi Waislamu tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tukifika jioni tunakula. Tunakaa hivyo mpaka saa 11 usiku. Tunakula tena, tunafunga mpaka jioni nyingine. Je, Nao wale walikuwa kabla yetu walikuwa wanafunga namna gani?
20:26.
20:26 kitabu cha Waamuzi. Tunauliza Biblia, walikuwa wanafunga aje? Kwanza tumeona walikuwa wanafunga mwezi gani?
Wakenda.
Wakenda. Kwa hivyo tunapelekana sambamba na wao. Sawa? Haya, tuendelee sasa hapo.
Yaani unatudanganya mchana.
Unaona tuambia ati wewe unatizima mayai sijui nyama.
Hiyo ni kubadilisha diet.
Hiyo ni yenyu ya kujitungia.
Na ingekuwa ni kufunga, saa hizi mko siku ya 20
Hiyo ni ile akakula.
Kidogo tafadhali,
something.
Ngoja kidogo, sikiza kwanza.
usiongeze kajeli eh.
Usiongeze.
Usiongeze kajeli tafadhali eh.
Ali soma.
Ni ukweli.
Ali please soma Ali tafadhali. Soma tafadhali.
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Bethelia na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga siku hiyo hata jioni.
Aha. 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 Ndio. Wakafanyaje? Aha. Hadi kumbe nao wale walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka.
Siku hiyo hadi jioni.
Na wewe nani amekwambia ukula?
Na wewe hii yako ya masaa mawili ulitoa wapi?
Hiyo sio masaa. Mimi nimesema kufunga unafaa
Hiyo hebu mpatie kitabu hii atoe bali hebu toa hiyo yako hiyo ya kukula kutokula nyama, hiyo ukuli sijui nini, hebu toa hapa.
Toa hiyo yako hapa. Hiyo yako, hiyo ya kubadilisha diet toa.
Kwa sababu umesema hii kitabu unaiamini, si ndio? Na tumeona wale walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka nini?
Yesu hakufunga kutoka asubuhi mpaka jioni.
Alifunga aje?
Imeandikwa wapi Yesu akufunga asubuhi mpaka jioni?
Alikuwa anafunga aje?
Basi wewe utupatie sasa ni Mkristo.
Ah, tuambie.
Yesu alifunga 40 days na hakukula
Ule
Oh,
ama
ni nabii.
imeandikwa wapi Yesu
Ule ni nabii, hata Musa, ule ni nabii. Nabii analishwa na Mungu. Hata kama hakuli, usikia manabii hakuli, Mungu anamlisha, anajua vile anamlisha. Anaweza kaa hata siku hata 100. Eh? Lakini sio wewe na mimi. Sisi usipokula tunakufa. Si unaona watu wamekufa hapa Shakahola kwa sababu akiambiwa ate wafunge ate wakamuone Yesu.
Hiyo ndio nakwambia unafaa ujinyime kidogo, si ati ujue.
Na ule mtu anawaambia wafunge, amenona, ukiangalia shingo imefika huko. Na bibi yake wamenona na watoto wao wamenona.
Lakini hii ya zamani kama unabadilisha ile chakula ulikuwa unakula mchana na unaenda kukula usiku.
Sasa sisi tunabadilisha diet.
Sasa ngoja kidogo mwalimu, ngoja kidogo Ali, ngoja kidogo Ali.
Kuna swali lingine.
Nauliza hivi, hii maneno ya kusema Waislamu kufunga ni kubadilisha diet, ulitoa wapi?
Mimi sikutoa, lakini nikiangalia tu naona ni
Kwa hivyo ni maneno yako ya kichwa.
mimi kulingana nangu, si ati iko kwa
Oh, kama ni maneno ya kichwa
Sasa uliza swali lingine.
kichwa ama.
hapo nimekusamea kama ni maneno ya kichwa. Haya, swali lingine.
Uliza swali lingine.
Twende swali ya pili.
Swali lingine ni hiyo, kwa hiyo Ramadhani.
Ramadhani. Umefanyaje?
Ni nini kwa Muislamu ustahili kufanya kwa hiyo time ya ni hiyo 30 days?
Unafaa usifanye maovu yoyote. Umekatazwa wakati mwezi wa Ramadhani kufanya maovu yoyote. Ni mwezi wa toba. Yaani Ramadhani ni mwezi wa kuomba toba. Yale makosa yote ulifanya hiyo mwaka ingine iliisha yote, unaomba kwa Mwenyezi Mungu akusamehe yale ulifanya. Na ni mwezi wa kulisha masikini, ule mtu ambaye hana kitu. Ndio unaona watu msikitini wanapikiwa chakula, wale ambao hana uwezo, Sasa amefunga na hana kitu kula jioni, wanakula pale msikitini, unaona? Na ukiona na kama niko na hela yangu na ninaona huyu ni maskini, sadaka nampatia sadaka mzuri aweze kujisaidia. Kama wewe ni tajiri, unaweza kutoa mtu katika umaskini awe mtu mzuri, umpatie pesa kama ni 100,000 ama 200,000, aende akafungue biashara kama ni ya kuuza nyanya, kuuza kitunguu.
Saidie.
Uislamu tunafanya namna hiyo. Unatoa mtu katika umaskini, unamuelevate yule mtu. Ikifika mwaka ingine na yeye pia anasaidia maskini wengine. Hivyo ndivyo tunafanya sisi katika Uislamu.
Ala.
Tena hiyo mwezi ndio tunasamehewa dhambi. Korani 2:187. Tunasamehewa dhambi.
Leo unaonekana hujakaa mzuri. Qur'ani 2.
187.
Mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao.
Ndio. Endelea. Ndio.
Mwenyezi Mungu anajua kwamba mulikuwa mkihiziana nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi
Basi unaona mwezi wa Ramadhani Mungu anakubali toba yetu na anatusamehe. Unasamehewa. Hiyo ni guarantee.
Hiyo ni karama.
Na baada ya Ramadhani tukifunga mwezi mzima tuko na sikukuu tunasherehekea. Unaijua hiyo sikukuu?
Hiyo sikukuu si mnaita aje? Lakini ile swali nataka
Inaitwa Idul Fitri.
ile nataka kuuliza kwa hiyo sikukuu, kwa mfano sina kwanga ni Waislamu wote duniani.
Uliza katika sikukuu
Hiyo mwezi ikikuja kuonekana na ionekana kwanza, tuseme for example muione hapa Kenya na nchi zingine kama asionekana, kama tuseme ni Amerika, si tumeachana masaa, huwa mnafanya aje?
Wote duniani.
Tutawatangazia.
Tutawatangazia lakini kama ngoja tunawatangazia lakini kama kule kwa unajua naona sasa hii tuko mchana.
Na kwao wenye
Sasa kuna watu wako usiku.
Oh, ni usiku.
kuna yenye
Kwa hivyo kama mwezi ilitangazwa jana usiku, sisi leo tungesherehekea Idi na wale watangojea asubuhi yake ndio watasherehekea.
Ndio washerehekea.
kwa hivyo msherekeangi siku moja
Hatuwezi sherehekea siku moja kwa sababu watu wengi siku ni moja, lakini masaa.
Siku ni moja. Ni masaa.
Hata kuna watu wanafunga nchi zingine za Ulaya na huko Amerika nasikia mtu anafunga 19 hours. 19 hours. Jua inatokea tu kidogo tu kidogo imeshakuwa nini?
Some
Imeshakuwa giza. Yaani masaa ya dunia
imeendana.
haiendani. Unaona? Unakuta wale wakiwa usiku, sisi tuko mchana, wengine mchana yao ni kidogo, wengine usiku yao ni kidogo. Iko namna hii.
Na mbona unasikianga for example hapa Kenya unasikianga wacha tugoje wale wa huko Warabuni waseme kama wameiona.
wapi huko?
Unajua
Ingine
Ya wapi?
hiyo
huko Garissa imeonekana na huko Kenya hapa Nairobi
Ulisikia wapi?
ngoja kidogo Ali, wacha ongee.
ionekana.
Wacha ongee, wacha eleze maneno yake.
Sinasema for example unaweza sikia kama si unaona for example ukienda kuna kwingine jua venye imesema saa imetokezea imeenda mapema, si ndio? Na saa ingine yani kwingine inakaa bila kuone, yani inakaa sana. Unapata hata saa 12 bado jua inaonekana. Na hao yao imeenda mapema wameiona na wakitangaza ama itakuwa ni sawa.
Unajua wacha nikwambie, nimekwambia dunia inaenda na masaa. Kuna pahali watu wameachana masaa 3, kuna wengine wameachana na masaa 7, hivyo hivyo hivyo. Unaona sasa? Sasa kama kwenyu pengine umeachana na masaa na kumekuwa usiku, huwezi kwenda kusherehekea Idi usiku. Itabidi ungojee kuwe mchana ndio iwe namna hiyo. Ndio watu waweze kusherehekea pamoja.
Okay, sawa.
Umeelewa hapo?
Yani nimeelewa.
Sasa nimekuuliza mambo ya sikukuu.
Sikukuu.
Sikukuu ya Idi unaijua?
Si umeniambia inaitwa Eid Fitr.
Idul Fitri. Inaitwa nini?
Eid Fitr.
Idul Fitri. Unaijua? Umeshaiona kwa Biblia?
Sijaiona kwa kalenda.
Hujaiona kwa Biblia?
Kwa kalenda sijaiona.
Kumbe unatumianga kalenda. Hutumii Biblia.
Si tunaonaga Christmas, Good Friday.
Oh, unaangalia nini? Christmas. Kwanza Christmas unaniambia ni nini? Wachana na Christmas kwanza. Nataka uangalie hii uniambie kama umeshaisikia. Kwa sababu najua hujaiambiwa na mchungaji tangu uzaliwe. Lakini iko. Kwa Biblia zote za Kiswahili iko. Iko imeandikwa. 16:14 Kumbukumbu la Taurati. Nianzie hapo.
Kumbuka la Taurati inasema 16:14. Haya. Angalia hapo vizuri eh. Nawe utafurahia katika Idi yako.
Nawe Musa anaambia wana wa Israeli, nanyi mtafurahi katika nini?
Idi yako.
Nimeandikwa Idi, haijaandikwa? Sema mimi ni mambo yangu ya kichwa.
Imeandikwa Idi.
Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa
Hebu spell hiyo jina.
Idi.
Hiyo jina.
Spell
Idi. Idi.
I
IDI.
I
DI.
Y. Kwa hivyo iko.
Inamaanisha nini? Idi vipi?
Unaona? Kwa hivyo iko. Hivyo sikukuu ya Idi imeandikwa wapi?
Biblia.
Nimeiona.
Tena haijaandikwa hapo peke yake. Hosea 9:5. Sikia.
Mambo ni ya Hosea 9:5 inasema. Haya, angalia huko. Hosea 9:5. Ndio hiyo Hosea.
Amos.
Angalia hapo.
9:5 Hosea.
Ndio hii. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Aha. Mtafanya nini katika mkutano wa Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Bwana.
Ni wewe unasherekeaga? Uliniambia unaamini Biblia na huwezi kataa mambo ya Biblia.
Sasa sijakelei.
Wewe unasherekea?
Na hata sijui venye inamaanisha.
Kwa nini usherekei na imeandikwa? Kwani imeambiwa inaitwa nini?
Inamaanisha Idi.
Kwa hivyo kuna sikukuu ya Idi katika kitabu gani?
Naona Hosea.
Na katika kitabu gani nyingine?
Ile ingine ni sijui ni gani?
Usidanganye Mungu, tuko hapa mchana juu kama jua linawaka. Je, umeshaisomewa hizi aya na mchungaji wako? Kwa nini hakusomei?
Wewe soma kila yote, hata Korani unaweza nisomea yote.
Korani sisi tunasomaga yote.
Yote tunasoma.
Sisi tumehifadhi Korani. Korani sio hii, sio hii iko hapa.
Yote.
Korani sisi Waislamu tunaweka kwa moyo. Nyinyi mnasemaga mambo ya miujiza na roho. Ati nyinyi mna roho na mna miujiza. Sisi miujiza yetu iko hapa. Mungu ameweka hii kitabu yote kwa hapa. Mpaka mtoto mdogo kama huyu. Naona mtoto mdogo Waislamu, mtoto anakusomea hii kitabu yote mpaka mwisho. Hiyo sio miujiza, si miujiza.
Hiyo ni miujiza.
We, hii Biblia unaweza kunisomea hata, hebu chukua hiyo Biblia kidogo.
Matayo 1:1 inasemaje?
Hebu nisomee Mathayo 1:1 mpaka hata 10.
Mathayo 1:1 inasemaje?
Na usiangalie.
Kwa Yesu.
Nisomee tu.
Wacha.
Nisomee tu Mathayo 1:1 ukoo wa Yesu tu mpaka 10.
Mathayo 1:1.
Na usiangalie.
Hebu soma bila kuangalia.
Oh, mnafundisha kwa tu moja Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu mpaka mtoa.
Sijui.
Hiyo ndio mnafundisha kwa. Na Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno kitabu kinafungwa, kuna hata story nyingine. Baada ya hapo sadaka.
Sarakasi inaanza.
Haya.
Umetoroka?
Haya, haya.
Ah, tulia hapo.
Na Krismasi hakuna.
Hapa.
Na kwanza umetoroka, Krismasi hakuna katika Biblia.
Hapa.
Na wewe ni kwanza umeenda, nilikuwa nataka uniambie mambo ya Easter. Hii Easter hii Easter hii.
Haya.
Na utarudi uniambie. Ngoja niongee na huyu.
Haya. Jieleze, jieleze.
Naam, kwa majina mimi naitwa Hassan. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Ghetto President.
Ah, unaitwa Ghetto President. Ah, hiyo ni mzuri sana.
Yeah.
Wewe ni kiongozi.
Mi ni kiongozi.
Basi kiongozi ni watu wazuri. Si unaona viongozi vile, si unaona na viongozi amesema anaitwa Ghetto
Anasemaje nini?
Ghetto President.
President. Yeye ni kiongozi. Unaona? Na viongozi rais wa ghetto.
Kwa urais wa Ngeto.
Sasa ghetto president wewe ni mzuri kwa sababu hawa viongozi ndio tunawataka. Si unaona Omoshi aliingia.
Yeah.
Omoshi ni wa kule Jacaranda. Si unaona amekuwa Muislamu mwenzetu.
Ndio hiyo. Yeah.
Ameona hii ni njia ya haki na ameona njia ya kweli.
Na anatangaza Uislamu sasa hivi.
Na wewe pia kwa sababu wewe ni kiongozi, wacha tuone kama wewe utamfuata Omoshi na wewe uwe kama yeye.
Wallahi.
Swali lako ya leo nataka kuuliza Waislamu ni gani?
Swali yangu ya kwanza nauliza Waislamu. Nyinyi mkiita Wakristo waingie hiyo dini, sasa nyinyi mnaongea lugha yenu sijui wala akbar tak nini. Hawa Wakristo watajua hiyo lugha ni kumaanisha nini?
Hiyo ni swali ya Ghetto President.
Haya, swali lako ni mzuri.
Hiyo ni swali ya Ghetto President.
Watu huwaga nashangaa sana kwa sababu mtu akisha kuwa Muislamu lazima asome lugha ya Kiarabu ya kusali, sababu tunasali na Kiarabu. Lakini si ati ukiomba Mungu huwezi muomba na lugha yako. Unaweza muomba na lugha yako. Kama wewe ni Mkikuyu unaweza omba na Kikuyu ukiwa peke yako unamuomba.
Kwa Waislamu
Nasema si kwa msikiti tunatumia lugha moja. Tunatumia nini?
lugha moja.
Lugha moja. Kwa sababu hata nabii tuna Korani inasemaje? Korani 14:4
14:4 inasema.
inasemaje?
Ghetto President, sikiza swali nini? Na hatukumpeleka mtume yoyote
Hakuna nabii yeyote alitumwa na Mungu hapa duniani.
isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Kila nabii aliyetumwa na Mungu duniani alikuwa anaongea lugha ya watu.
Ghetto President, unauliza swali.
Korani inasema kila nabii aliyetumwa duniani alikuwa anaongea lugha ya watu wa. Nataka nikupe mfano. Musa alikuwa anaongea lugha gani?
Ya watu wote.
Lugha gani alikuwa anaongea? Haya, wacha Musa. Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
Ile alikuwa anawafunza.
Gani inaitwaje?
Toa sauti ya ugali bana.
Ghetto President, wewe ni kiongozi.
Ghetto President, toa sauti bana.
Toa sauti bwana.
Watu wanataka kusikia rais bana.
Ile alikuwa anafunza wafuasi wake ndio lugha alikuwa anafunza.
Hiyo lugha yake ilikuwa inaitwaje?
Inaitwaje? Lugha ya Yesu ilikuwa inaitwaje? Ni Kiswahili, Kikamba, Kiluya, Kijaluo, ni gani?
Hata wewe unaelewa tu. Hata wewe unaelewa.
Ah, wewe.
Okay, wacha nikusaidie. Wale watu wa pale Middle East walikuwa wanaongea lugha mbili. Walikuwa wanaongea Kihibru na Aramaic language. Hiyo ndio lugha mbili zilikuwa zinaongewa pale. Na wale manabii akina Musa walikuwa wanaongea hizo lugha, Aramaic na Hebrew, ndio hizo lugha walikuwa wanaongea. Na ndio naona wakati naye Muhammad alipokuja alikuwa anaongea Kiarabu. Na wale watu wote walikuwa wanasikizana hizo lugha zote walikuwa wanaongea. Walikuwa wanajua Aramaic, wanajua Kiarabu na wanajua Hebrew. Ndio naona hata ukienda pale kuna angusho mabomu pale kwa Israeli pale saa hii. Hawa Palestina na Waisraeli lugha zote wanaongea wote wawili. Huyu Palestina anajua Kihibru, huyu Myahudi anajua Kiarabu, lugha zote wanaelewana. Wanaongea hizo lugha. Sasa Korani tumeteremshwa kwa lugha hii ndio original, hii ndio Korani. Umeshaiona Korani? Hebu iangalie vizuri.
Original ndio hiyo.
Shika, shika, mnaambia kwa mkishika sijui mtakufa sijui nini, urongo tu.
Tutafaint.
Utafaint, nani amesema utafaint? Hebu shika leo ufaint.
Utafaint wapi? Wewe shika ukufe.
Shika leo ufaint.
Nataka leo shika ufaint.
Hiyo ni dini yako.
Hapana, shika ufaint leo.
Sasa wacha tuulize swali.
Haya. Una
Swali lingine.
Leta nyingine.
swali lingine?
Israel hakuna Waarabu
Wako.
Wako watu gani huko?
eh? Wako wale wanaishi Israel. Nataka uniambie uko Israel ama kuna wacha tukate hiyo swali, wacha
Mbona unakata?
Unakata ya nini?
Hapana, watu wanataka kukusikiza. Wewe umetaja kitu, wamaliza swali watu waelewe ni nini tunaongea.
Hiyo ni kama unasema Kenya hakuna Wakikuyu. Hiyo ndio unaleta sasa.
Unaweza kusema Kenya hakuna Wakikuyu?
Unataka kutuambia Kenya hakuna Wakikuyu?
Wakikuyu wengi kuliko Wakenya.
Halafu sasa wewe ni Waarabu wako.
Sasa wewe sasa umejijibu swali. Kule Israeli ni hivyo, wale ndio wengi kuliko hata Waisraeli.
Twende lugha ingine ya pili.
Lete.
Mimi naonanga Waislamu, unaona wakiingia, tuseme umeita Wakristo, si ndio? Waingie kwa hiyo dini. Nataka twende polepole pale kwa kuinama, pale kwa kuinama, kuinuka.
Mimi niko hapa
Watajuaje?
Nataka watajuaje hii kuinama, kuinuka, kupiga magoti? Hiyo ndio nataka twende polepole na wewe,
Kwanza wewe si ulienda shule?
si ndio?
Ulianza ukiwa kiasi gani? Mtoto mdogo.
Nilikuwa mdogo.
Ulikuwa unajua kitu yote? Kwa hivyo nikufundishwa, ulifundishwa. Ukawa mtu mzima na ukajua kila kitu. Hata kwa Uislamu ukiingia unafundishwa kama mtoto mdogo, eh? Unafundishwa, ngoja kidogo. Unafundishwa hapa watu huomba hivi, sawa? Watu utawadha, watu usujudu, wanarukuu, wanainama, wanaamuka, eh? Na unafundishwa hiyo lugha ulikuwa unasema, unafundishwa kusoma na hiyo lugha ndio kwa sababu inatumika msikitini. Unaona sasa? Eh? Kwa hivyo ni kufundishwa, unafundishwa. Hii mambo ya kuinama na kurukuu. Eh? Wewe ni Mkristo kwanza ama ni Muislamu? Kwa sababu hata naongea na mtu ambaye sijui ni wa dini gani.
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo. Kule kwa Kristo wanainama kama Waislamu.
Tuinamangi, tunamuita aliye juu, tunapiga mikono.
Unamuita tu, unamuita tu. Na hii Biblia unaielewa wewe? Wewe kiongozi wa mtaa.
Najua ile yetu lakini ndio sijaelewa.
Hii yenyu ndio hii. Ndio nakuuliza unaijua?
Biblia ndio hii.
Unaielewa?
Sinaona ni mbili, ndajua gani?
Wachana na hii.
Hii ni Biblia Qur'ani na hii ni Biblia.
Hii ndio yenyu. Hii unaijua? Hujaijua?
Ni Biblia hii.
Si ndio hii ama ni nini?
Sio Biblia?
Ni nini hiyo?
Ni Biblia.
Hii ni Isaia.
Ni Biblia? Ni Biblia? Na unaifuata?
Anaifuata.
Hii.
Hii unaifuata?
Hiyo yenye sijaifuata.
22:8 Ufunuo.
Unafuata Biblia? Leo
Hii
22:8 Ufunuo.
tutajua, leo tutajua.
naifuata.
Tutajua leo.
Wewe kiongozi wewe, tunataka tuone kiongozi, rais wa mtaa.
Rais wa mtaa wewe. Ai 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 ai.
22:8.
22:9 ama 8. Tuanzie 9 ama tuanzie direct 9.
Anzia 9.
Angalia hapo.
Usikize hii sasa, usikize na uangalie uone akisoma, asiseme anaongeza, usiongeze na usipunguze.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Aha.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki Biblia.
Aha. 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 Kitabu gani hiyo? Hebu inua juu. Aha.
Wale wanashika maneno ya Biblia wamsujudie Mungu hivi.
Aha.
Kuna Biblia
Una ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unaona? Eh?
hiyo nimeona.
Nashika usome hiyo verse.
Hebu soma mwenyewe.
Soma mwenyewe.
Hiyo umeshasoma tu.
Na ukitaka tuko na simu hapa tutatoa hiyo basi kama anasema ati kuna Biblia nyingine, toa yako una smartphone. Toa yako.
Nikutolee kwa simu.
Toka kwa simu.
Nitoe kwa simu eh? Haya, angalia hapa. Ai! Mkristo wa kwanza kukataa hii Biblia.
Anakataa Biblia.
Anakataa Biblia. Anaamini ya simu.
Hebu ngoja kwanza kabla hata hujamtoa. Nini maana ya kusujudu?
Eh?
Kusujudu ni kufanya nini?
Hiyo ni swali unajua tu. Acha tuende kwa simu.
Haya, kumbe unapenda ya simu. Angalia hapa sasa. Soma hii 9.
Endelea tu.
Oh, naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, umsujudie Mungu.
Imesema rongo kweli?
Imesema ukweli.
Kwa hivyo wewe unafaa kufanya nini?
Usujudu.
Kuangalia juu.
Wapi ulifundishwa wapi kuangalia juu?
Kuangalia juu ni ibada toka kwa Biblia. Shika. Una president wa ghetto.
President wa ghetto hana swali.
Ana kitu, kumbe ni bure.
Wewe president wa ghetto, wewe nenda upumzike.
Enda pumzika, una swali.
President wa ghetto wewe. Ah, nani mwingine ako na swali?
Nani mwingine na swali? Salamu alaikum. Mimi naitwa Ali, na wewe? Eh? Titus, karibu sana hapa tunazungumza neno la Mungu. Unauliza swali moja mbili. Ikiwezekana utupeleke kanisani tukahubiri na wewe, kuna shida gani? Uliza swali. Any question. Haya, kusema. Bana.
Naam. Mimi naitwa Hassan. Wewe unaitwa nani?
Kimani Moses.
Kimani Moses. Kwa wana atia?
Tire na uru.
Oh, wewe Muislamu kana wewe Mkristo?
Ah, siendangi kanisa.
Uendagi kanisa?
Hata usiende.
Kabisa uliacha?
Hapana.
Hata usiende.
Kwa nini uendagi? Mambo imekuwa ngumu huko ama nini?
Hakuna mtu anaendanga actually kwetu, so we don't go to church.
Oh, you don't go to church.
Yeah.
Kwenyu. Hey. Kwa hivyo kuna kitu mmeona. Hiyo tumeto hiyo kitu mmeona mpaka imewazuia muendagi.
Probably my mama anasemanga ati oh, church people sijui like oh, and
Ni kitu gani unaona makosa? Yeye nileta makosa. Ni kwenyu.
Hebu eleza, eleza, eleza.
Kwa sababu mimi ukiniuliza nini nitakwambia msikiti unaenda
oh, anasema like how Christian wako together and then wa like behaviors tu, anasema behaviors zao ni mbaya, so
Oh. Ungemwambia mama aende msikitini, watu wa msikiti hawa.
Sasa si uende basi msikitini.
Bana.
Kwetu sisi hatutoi fungu la 10. Fungu la 10 tunatoa mara moja kwa mwaka. Sisi tunatoa mara moja kwa mwaka.
Hiyo ni utapeli.
Na nyinyi mnaambiwa mtoe fungu la 10 kila mwezi. Unatembea mguu asubuhi, unaenda kwa ule kwa kazi kwa muhindi, unafanya kazi mwisho wa mwezi, au mtu mwingine anakuambia utoe 10%.
Unaenda kwa muhindi anakutukana.
Hiyo alitoa wapi? 10% ya kila mwezi. 10% inatolewa mwaka baada ya mwaka. Unajua hivyo? Hujajua? Hebu fungua Biblia hapo. Nyinyi unajua saa zingine mnakuliwa vitu zingine na muangaliage na muulizage.
Bure bana.
Wewe unang'eng'ana, unafanya kazi, mashida iko mingi, watu nyumbani wanakuitisha pesa, alafu mtu mwingine anakuambia lete 10% ya mshahara wako, mshahara wako uliwa ngapi? 10,000. Lete 10%. Nani alitoa wapi? Nani alimwambia? 10% inatolewa year after year. And that's what the Bible says.
After 12 months. Baada ya miezi 12 ndio unatoa.
Ndio unatoa 10%. Na hiyo 10% si ya huyo huyu unapelekea, ni ya masikini. Kwani kwenye hakuna masikini? Kwani mandugu zako hakuna mtu masikini ama dada zako ama mashangazi? Hebu soma Kumbukumbu la Torati, andika hiyo aya ukasome nyumbani.
Ilikuwa ngapi ngapi sasa? 14.
Kumbukumbu la Torati 14:26 nafikiri 27 hapo. The book of Deuteronomy. Mnaitaka Deuteronomy? 26 27 hapo.
26 27.
Iko hapo imeandikwa. Msiache. Msiache 20.
Ndio hii. 22.
22 14 Deuteronomy 14:22.
Msiache kutoa fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokaye shambani mwaka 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 baada ya mwaka.
Kumbe unaambiwa utoe mwaka baada ya nini?
Baada ya mwaka.
Kwa hiyo fikia fungu la 10 inatolewa mwaka baada ya nini?
Baada ya mwaka.
Na nyinyi mnaambiwa mtoe kila
Mwezi.
Mnapatia mtu ananona tu.
Bure.
Nyinyi mnabaki tu naona piga mguu hata una hata fare ya kwenda. Hata fare ya kwenda. Wewe umesema kweli, amesema kwao hawa hawaendi, wameona kuna makosa mengi sana hawaendi. Ni kweli? Zamani mlikuwa mnaenda?
Ah, mimi nijipata ka 20 church, so siwezi jua kama mama alikuwa anaenda.
Oh, wewe uendi.
Sasa mwambie wazazi waende msikitini.
Basi sasa ingieni msikitini. Msikitini hakuna hiyo fungu la 10 unatoa mwaka baada ya mwaka na sadaka tunapea maskini.
Hiyo si ni kama KRA bana.
Unaona? Lakini hii ya mwisho wa mwezi hiyo sijui mlitoa wapi? Someni vitabu. Wachangeni kudanganywa kitu alafu unakubali tu na wewe unatumbukia tu naenda ndani.
Haya, uliza Waislamu.
Uislamu inasema sasa tuulize sisi Waislamu.
Uliza swali Waislamu sasa.
Sasa tuulize sisi swali.
Usikae gizani baba, kuja kwa mwangaza.
Nilikuwa nataka kuuliza about ka Jesus, kwa Jesus kwa wale mnamuita Isa ibn Maryam, si ndio?
Aha.
Nilikuwa nauliza kama alikuwa na disciples like venye iko kwa Bible.
Alikuwa yeye alikuwa na madisciples, alikuwa na wanafunzi, lakini majina yao, hii majina unaona imeandikwa kama hii imeandikwa kwa Biblia kama akina John na akina Peter.
Hiyo ni vitu ya kubandikwa bandikwa hii.
Hakuna majina kama hiyo katika Waisraeli.
Hiyo ni bandikwa bandikwa hiyo.
Hiyo majina umeshasikia Mwisraeli anaitwa Peter?
Ama John.
Umeshasikia Mwisraeli anaitwa Peter?
No.
Hii ni majina ya kutungwa na waandishi.
Hii ni vitu kuwekwa.
Walitunga majina.
Majina katika Uislamu ni majina tofauti kabisa katika majina yao. 12 3:52.
Angalia hapo, hata nimeleta. Lakini Isa alipona ukaidi wao umestadi, alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa nani?
Wake.
Kumbe yeye alikuwa na wanafunzi. Yeye alikuwa na wanafunzi.
Wanafunzi.
Tunakubali sio Waislamu alikuwa na wanafunzi. Umeelewa?
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Unaona? Kwa hivyo katika Korani alikuwa na wanafunzi wake.
Wamekuwa ni Waislamu. Na ni Waislamu. Umeelewa?
Swali lingine.
Leta ingine.
Na sina swali lingine.
Sasa Korani unaielewa vizuri? Sasa sikia maneno ya Korani sasa. Korani 3:102.
3:102 nasema, angalia babu Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Korani inasema usikufe ila umeshakuwa nani?
Islam kamili.
Bas.
Eh? Kwa hivyo unatakana wewe uwe nani?
Muislamu babu.
Hakuna nabii alikuwa dini nyingine, manabii wote walikuwa Waislamu. Na kama kuna mtu anasema na manabii hawakuwa Waislamu, akuja ni challenge, aniambie wewe Kariuki umedanganya, wewe ni mrongo, fulani alikuwa dini hii, fulani alikuwa dini hii. Lakini mimi niko na ushahidi wote, manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Umeelewa babu?
Yeah.
Karibu sana kwa Uislamu.
Okay.
Sema ashhadu.
Ashhadu.
Ndio tunaenda msikitini.
Uko tayari kuwa Muislamu? Kama uko tayari sema saa hii tunaenda kufunga hiyo, imebaki siku 5, siku 6, siku 6 7.
Hizo siku 6 ufunge.
Na kama unafikiria basi tunakupatia chance. Hiyo tulazimishi mtu. Korani inasemaje? 200.
Hakuna kulazimishwa.
Waislamu hawalazimishi mtu kuwa Muislamu.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Sikia vile Korani inasema.
Uongovu umepambanuka na upotovu.
Sikia vile Korani inasema.
Imeisha.
Hatuwezi kulazimisha uwe Muislamu, ni hiari yako.
Utaona
Hata mimi wakati niliingia Uislamu sikulazimishwa na mtu. Niliingia mimi mwenyewe kwa kuona haki.
angalia hapa. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu.
Aha. Aha. Unaona?
Imeisha.
Hakuna kulazimishwa. Kwa hivyo wewe kama unataka kuingia Muislamu utakuwa, kama unataka ukakaa, sisi ni hiari yako.
Hiari yako kulazimishwa.
Sawa? Hatukulazimi? Kwa hivyo unaenda kufikiria kwanza.
Acha ni convert.
Wacha Allahu akbar.
Unataka convert saa hii?
Toa mkono kwa mfuko.
Ah, Allahu Akbar. Basi hiyo ndio hivyo.
Hai. Ya hivi fanya kidole hivi.
Sasa inua kidole hivi juu.
Allahu akbar.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Lahi.
Lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu ila tu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad si Mungu ila mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Isa ambaye ni Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Na Isa ambaye ni Yesu nabii wa Mungu.
Kwa hayo maneno machache umeshakuwa Muislamu.
Karibu.
Sasa karibu sana katika Uislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina.
Ungependa jina gani?
Hii majina ni ya kujuana. Majina yako nakaa naye. Unasikia? Ukiitwa Hassan, mimi naitwa Hassan. Hassan kwa Kiislamu ni kitu kizuri. Yaani unachukua majina mzuri.
Mtu mzuri.
Ama unachukua majina ya manabii, unaitwa Ibrahimu, unaitwa Yusuf, unaitwa Suleimani, unaitwa Daudi, eh? Unaona? Unaitwa nani? Muhammad, eh? Unaona? Ungetaka jina gani katika hiyo majina?
Moses probably ndakuwa Musa.
Musa.
Yeah.
Oh, unataka Musa.
Moses.
Umechukua jina kubwa sana. Karibu sana.
Karibu sana Musa.
Karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana kaka yangu.
Mashaallah.
Tulia.
Karibu, kaa hapo.
Tunaenda nawe msikitini.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Haya, nani mwingine?
Ah, mwingine ako na swali?
Oh, naona kanisa inaisha. Njoo.
Uko na swali?
Njoo ulize swali.
Ule ako na swali aulize. Uko free?
Nani ako na swali? Njoo. Ai, kuna mchungaji amekereketwa.
Haya.
Amekuja mapema. Haya, uliza swali yako.
Yeye anasema yeye si mchungaji.
Yesu mchungaji.
Yeye anasema ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe.
Sana, karibu.
Mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani kakangu?
Wambua.
Wambua. Wambua, una swali, uko wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo?
Mkristo.
Okay, Mkristo. Swali gani ungetaka kuuliza sisi Waislamu tukujibu? Kwa sababu mambo mengi yetu hamjui. Hasa tuulize basi.
Mimi nauliza katika kitabu cha Mwanzo
Mwanzo Mwanzo
Haya, lete Mwanzo.
1.
Mwanzo 1:1.
moja ngapi? 26 ama?
1:1.
Mahali Mungu ameumba mwanaume akasema tumfanye mtu kwa sura yetu.
Aha. Aha.
Oh, 1:26.
1:20.
1:26.
Alafu nitayarishie implemento.
Ndio hiyo. Haya.
1:26. Sasa hakuna shida.
Aha.
Mungu akasema, ndio hii babu.
Aha.
Aha.
Usiangalie kando, angalia Biblia, wewe ndio umetoa haya.
Sawa.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Ndio.
kwa sura yetu,
Ndio.
Aha.
wakatawale samaki wa baharini
Ndio.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Ndio. Ndio.
Ndio hiyo.
Ndio.
Si ulisema nitoe mahali Mungu
Twende 20.
Sawa sawa, twende.
aliumba mwanadamu.
Twende
Twende 27.
Oh,
27.
27.
27.
Aha.
Oh, huyu ni mtu mzuri. Mungu, Mungu, Mungu
Akaumba mtu. Eh.
akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wake aliumba nani?
Mtu.
Tuendelee hapo chini.
Oh. Hai.
Twende msome.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume
Ni raha ya.
Na
na mwanamke aliumbwa.
oh. Kwa hivyo Mungu amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akaumba mwanaume na mwanamke, si ndio? Ni wakati upi Mungu aliumba akakuja akalaza Adam, akalaza mwanaume, akatoa ubavu ndio aumbe mwanamke? Hiyo chapter 2 nataka utupapanulie mzuri, sababu huku Mungu ameumba siku moja mwanaume na mwanamke. Chapter 2 Mungu ameumba akakuja akalaza mwanaume ndio akatoa ubavu akaumba mwanamke. Hapo ni tuelezee ni kitu gani ilikuwa inaendelea, kwa maana sielewi mimi kwa upande wangu.
Sasa wewe ndio umetoa aya. Ngoja kidogo mwalimu. Wewe ndio, ngoja kidogo.
Mimi ndio nimetoa haya.
Ameongeza usiongeze.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe ndio umetoa aya.
Mimi ndio nimetoa haya.
Ukasema Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa mfano yake.
Biblia imesema siku moja.
Sasa wewe kati ya mimi naye nani asomaga Biblia? Nani asomaga Biblia?
Mimi ndio nimesoma Biblia na nilikuwa pale.
Ngoja kidogo usikimbie, taratibu tu.
Ndio.
Kati ya mimi na wewe, nani anafaa kufundisha mwingine Biblia?
Wewe umesema wewe ndio mwalimu, ndio nimekuuliza, mimi sijui, ndio nimekuuliza utuelezee ni wakati upi Mungu ameumba mwanaume siku.
Haijaandikwa wakati.
Haijaandikwa wakati.
Kama wewe una wakati imeandikwa ilikuwa 1902 sijui 3 AD, tuambie, haijaandikwa.
Oh.
Imesema tu akaumba tu, lakini hajasema ni mwaka gani wala ni siku gani.
Ndio nimekuuliza hivi.
Ndio nakwambia haijaandikwa ni mwaka gani.
Ndio mimi
Kama wewe unajua mwaka.
sijajua mwaka. Mimi nimekuuliza Mungu ameumba siku moja mwanaume na mwanamke. Na tukienda chapter 2 Mungu anasema ailaza mwanaume chini akatoa ubavu, si ndio?
Hakuna hiyo chapter 2. Toa hiyo aya kwa Biblia ndio hiyo.
Chapter
Ngoja ninaeleza tu.
Si utoe maelezo, unajua hatutaki, tunataka Biblia.
Mimi nimeuliza swali.
wacha ajieleze.
Mimi nimeuliza swali.
Nataka ajieleze asikie raha yake pole pole.
Nimeuliza tu mzuri.
Ati amelaza. Hiyo kulaza hakuna.
Ndio mimi nauliza hivi.
Usiongeze Biblia.
Mungu ameumba siku moja mwanaume na mwanamke, si ndio? Ambapo Biblia yetu ukiendelea kusoma hapo, ukitoka chapter 1 ukimaliza, ukikuja chapter 2, Biblia inasema Mungu akalaza mwanaume akamtoa ubavu, si ndio? Ili akatengenezea mwanaume nini mwanamke, si ndio? Ndio nimekuuliza Mungu aliumba.
Sasa shida yako kwa hiyo aya ni nini?
Ndio nimekuuliza, nataka nikuulize hivi.
What is the problem with that verse?
Kwa hivyo Mungu aliumba siku moja mwanaume na mwanamke. One day. Biblia imesema hivyo, si ndio? Kwa hivyo tuelewe iliumbwa siku moja ama siku moja mwanaume na mwanamke.
Wewe itabidi wewe ngoja kidogo.
Ngoja turudie andiko. Unajua kidogo umechanganya.
Unajua
Usichanganye. Wacha turudie andiko tuone kama Mungu alisema nimeumba siku moja.
Si.
Na kama Mungu atasema ameumba siku moja, basi tutafata.
Kwa hapo chapter 1.
Wacha chapter 1.
soma.
Haya. Chapter 1 ni hapo. Sawa? 1 verse 1.
1 verse 27.
126. Soma 26.
27. Okay, 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Hii si ndio hiyo nimeuliza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Imeandikwa siku hapo.
Haijaandikwa siku.
Hapo kuna siku.
Kwa nini unaongeza kitu ambayo hakuna?
Unaongeza siku ya nini?
Ndio nimekuuliza hivi. Mungu aliumba hiyo siku moja mwanaume na mwanamke?
Hatujui.
Hatujui.
Hatujui. Nimekwambia haijaandikwa mwaka, haijaandikwa tarehe.
Okay, sawa.
Haya. Kwa hiyo kama wewe uko na tarehe, Mungu aliumba siku fulani, ilikuwa tarehe na ilikuwa saa fulani, tueleze, si hatuna.
Sawa. Haya, sawa. Hiyo tumemaliza.
Haya tume.
Haya, leta ingine.
Chapter 4, hiyo mwanzo.
Ngoja kidogo, na mimi niko na swali katika hapo.
Hiyo tumemaliza hiyo, tumemaliza hiyo.
Hautaki? Kwa hivyo hutaki swali yangu? Haya.
Twende chapter 4.
Haya sawa.
Chapter 4.
Chapter 4 hiyo ya mwanzo.
Hiyo ya mwanzo.
Haya.
Haya.
Mstari wa kwanza.
Haya, chapter 4. Mungu, oh, chapter 4 verse.
Chapter 4. Kuanzia mstari wa kwanza.
Oh, hapo kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Ndio. Aha.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Mpaka wapi?
Hiyo tuendelee.
Tuendelee?
Oh. Akaiongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima.
Ndio.
Tuendelee ama?
Tutaendelea. Wacha niulizie hapo. Hapa kuna kuwa watu wanne katika dunia. Kuna Adam na mkewe Hawa, kuna Kaini na Abeli, si ndio?
Watu wanne duniani.
Swali safi sana.
Hiyo swali ni mzuri, tuende.
Hiyo nzuri sana.
Watu wanne katika dunia, watu wanne.
Uliza eh.
Kaini huyu ameua ndugu yake, ameua nani?
Ndugu yake.
Ameua ndugu yake, si ndio? Tuko pamoja?
Tuko pamoja kabisa. Hapo tuko pamoja,
Tukisoma hiyo chapter tuko pamoja eh. Kwa hivyo duniani imebaki watu wangapi?
Watatu.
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 Ndio.
Haya, wakati imebaki watu watatu pale, Mungu amekuja ameuliza Kaini, nimeona damu ya ndugu yako inamlilia katika mchanga, sasa mimi nitakuweka alama, si ndio? Katika hiyo chapter tunaona Kaini hapo ametoka katika hiyo nchi, ameenda Nodi, ameenda nchi ya akaenda nchi ya Nodi, ambapo duniani kuna watu wangapi?
Akaenda nchi ya Nodi. Akafanya nini? Akafanyaje?
Watatu.
Watatu.
Watatu. Alitoka mwanamke alitoka wapi nchi ya Nodi?
Sasa Biblia inafaa kutueleza na wewe.
Sasa sisi angalia, sisi kama Waislamu ndio tunashangaa na hiyo swali kwa sababu wewe umesema vizuri, hata sisi tunashangaa vile unashangaa wewe na sisi tunashangaa sisi.
Hiyo swali yako ni safi sana.
Waandishi wa Biblia wanasema Kaini alienda upande ya Nodi akaoa huko.
Alienda upande wa Nodi. Ndio.
Sasa hao wasichana walitoka wapi na walikuwa wameumbwa wakati gani?
Ndio nauliza.
Na hali Mungu alikuwa ameumba watu wanne.
Ndio nimeuliza hapo.
Teremka hapo chini. Adamu bado alikuwa na alizaa wasichana na wengine. Maybe hapo.
Achana kuteremka huko chini.
Wewe usimsaidie huyu. Huyu unaona, huyu ako sawa.
Achana huko teremka huko chini.
Ana swali.
Ulikwama ukashindwa.
Anajua kitu
Anauliza hivi, ama kama unaweza jibu hiyo swali, kama ulijibu hiyo swali, unijibu hiyo swali ya kwamba Kaini alipoenda pande ya Nodi, alioa huko, alitoa huo mwanamke wapi?
Huyu ni mchungaji, angefaa kutueleza.
Hiyo ndio. Wewe si mchungaji, si tueleze.
Ile kibanda yako umebomoa.
Mimi nimeshaita mchungaji.
Huyu anasema anamsaidia.
Kuna. Mimi nimekuambia dini yako na kunaga hiyo
Umekataa leo.
Kuna mchungaji yuko
story.
Nani anataka kumsaidia?
bana.
Nani anataka kumsaidia?
Achashindwa wa mchachibu nyinyi.
Nini? Hatujajibu. Ha, kuja ujibu. Njoo, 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 njoo. Ah, kuja, kuja, kuja.
Mimi ndio kupatia.
Ah, kuja, kuja.
Sasa tunataka swali ya huyu.
Kuja mjibu, ujibu kwanza.
Tunataka wewe Mkristo umjibu.
Umjibu kwanza. Hiyo swali sio letu. Wewe mjibu kwa sababu ni swali lenyu. Wewe mchungaji unaogopa tena?
Sijaogopa.
Ah, naogopa. Anaogopa mchungaji, wacha uoga.
Acha woga bana. Acha woga bana.
Ujibu mtu.
Kwani mkula woga?
Hiyo swali enda uliza hata mtu yoyote, haina answer hiyo swali.
Nenda mchungaji, uliza mchungaji.
Haina answer.
Haina.
Haina answer. Na wewe kweli umefanya research.
Hayo.
Wewe umejua umefanya research na ni kweli Biblia inasema Adam alizaa watoto wawili. Huyu mtoto mmoja akamuua mwenzake, wakabaki dunia watu wangapi?
Mmoja amekufa. Watatu.
Watatu.
Watatu. Sasa huyu Kaini huyu akaenda nchi ya Nodi, akaoa huko.
Akaenda Nodi.
Alitoa wapi bibi?
Na wanadamu
Akazaa mtoto anaitwa Enoko.
Yes.
ni watatu.
Sasa hapo kuna kizaazaa kikubwa. Kwa hiyo mchungaji, mko na kibarua. Mujibu wafuasi wenyu hiyo swali. Muwajibu swali. Swali nzito, hiyo swali iko sawa.
Hiyo ukifika kanisani uliza mchungaji.
Hebu na mchungaji atakwambia wewe uko na pepo ya kuuliza maswali.
Sababu haina.
Unajua utaulizwa huko.
Kuandika.
Ukifika huko utaambiwa maneno mengine mazito. Ah, swali kuna ingine. Nani mwingine ako na swali? Nani mwingine ako na swali?
Haya, karibu. Haya, nani mwingine?
Kabla sijamaliza. Nani mwingine ako na swali? Maswali imeisha. Nani mwingine ako na swali?
Hebu uliza swali.
Haya, kaa hapo uulize swali.
Na dakika 5 tuko naye.
Kwa majina unaitwa nani?
Samuel.
Simon.
Samuel.
Samuel, eh? Haya, karibu sana katika maswali. Swali gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Kwa Uislamu nyinyi mnaimbanga.
Swali lake ni mzuri.
Ngoja kidogo, tulieni kwanza. Swali lake anauliza, je, kule msikitini mnaimba nyimbo? Waislamu hatuimbagi nyimbo.
Mbona?
Hakuna kwaya.
Mbona hatuimbi? Kwa sababu hatujaruhusiwa kuimba.
Ni wapi
Ngoja kidogo. Sisi haturuhusiwi kuimba Waislamu. Sisi haturuhusiwi kuimba. Korani hakuna pahali tumeambiwa tuimbe nyimbo ama tuimbe msikitini. Msikiti ibada yake inakuwa very quiet ibada. Ni ibada ambayo very quiet. Eh? Wakule unaongea na Mungu pole pole, hakuna kurukaruka, hakuna nini. Nyinyi mnaimba?
Kabisa.
Mliambiwa na nani muimbe?
Na Mungu.
Wapi, andiko gani?
Imeandikwa kwa Biblia, Mungu awaambie Wakristo waimbe.
Sikumbuki hiyo kitabu lakini kuna
Wacha nikusaidie kwa sababu ya wakati. Wacha nikusaidie. Unaye ama nikusaidie?
unaweza nisaidia?
Usaidie ama
Na utanilipa. Haya, 81:1 kwa Zaburi.
81:1 kitabu ni cha Zaburi inasema, sikiza babu Mwimbieni Mungu, mwimbieni Mungu nguvu zetu.
Inasemaje? Angalia pastor anafurahi, anafanya hivi, anafanya kichwa hivi. Haya, tuendelee. Lakini kichwa itanyamaza saa hii tu.
Baadaye utalia.
Haya, tuendelee.
Haya, mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda.
Pigeni matari. Tuende.
Pigeni panda, panda mwandamo wa mwezi, wakati wa bwala mwezi, sikukuu yetu.
Bara. Ndio. Ndio. Kwa maana nini?
Kwa maana ni sheria, ni sheria kwa Israeli.
Kumbe hiyo maneno ya kuimba ni sheria ya watu gani?
Israeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Hapana, lakini sisi ni wafuasi kwa sababu Yesu bado alikuwa Mwisraeli.
Wewe ni mfuasi wa Israeli.
Mfuasi wa Yesu.
Wewe si mfuasi wa Yesu.
Wewe si mfuasi wa Yesu.
Wewe acha kujidanganya.
Wewe sio mfuasi wa Yesu. Tukianza kuchambua Biblia hapa, wewe uko out. Uko out kabisa.
Kabisa.
Kwa sababu naamini Yesu.
Ngoja kidogo. Tukianza kuchambua Biblia hapa, wewe si mfuasi wa Yesu. Ama unataka nikuonyesha kitu moja? Wewe si mfuasi wa Yesu. Saa hii. Kabla sijaenda 3:11 Luka. 10. Wewe si mfuasi wa Yesu.
3:11 mambo ni ya Luka inasema.
Nasemaje?
Haya, sikiza babu.
Na nyimbo sijamalizana naye. Bado sijamaliza.
Anyimba Adhino ni mfasi wa Yesu.
Nyama nyimbo bado. Wewe si mfuasi wa Yesu.
Hakuna Mkristo mfasi wa Yesu.
Hebu nyamazeni hapo nyuma. Wewe hapo nyuma nyamazeni
Hakuna. 3:11.
Inasemaje?
Hapo babu. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Akasemaje? Ndio. Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Ana kanzu.
Wewe una kanzu?
Ah.
Unaye?
Ah.
Ngoja kidogo. Wewe una kanzu?
Ah.
Haya, nimeambiwa nikupe kanzu. Kama huna nikupatie ngapi?
Moja.
Moja.
Nikupatie, uko tayari nikupatie moja?
Ni amri ya Yesu.
Biblia, tunaenda Biblia, tunaenda kibibilia, tunaenda kibibilia. Kwa sababu sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Biblia imesema mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Ana.
Na wewe huna, si ndio?
Si ndio?
Uko tayari nikupe moja?
Siko tayari, lakini naweza
Oh, uko tayari? Ngoja kidogo.
Haya.
7:24. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. 7:24 Mathayo.
7:24.
Ngoja nimuulize Yesu. Wewe uko tayari? Wacha nimuulize Yesu kwanza. Wacha nikujibu.
7:24. Kumbe unakataa maneno ya Yesu.
Soma.
Mchungaji unasemaje?
Soma.
Karibu sana.
Soma, soma.
24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Wewe unasikia maneno ya Yesu?
yeah,
Haya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kwa hivyo ukifuata maneno ya Yesu unakuwa na nini?
na akili.
Wazungu wanasemaga brain, sawa? Twende 26.
26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu kumbavu.
Kumbe ukikataa maneno ya Yesu unakuwa nani?
Ubavu.
Kati ya hizo mbili unataka gani?
Kwanza wacha nikujibu penye kwanza uliniuliza kwanza.
Jibu swali. Jibu swali. Wacha ukataa. Wacha ukataa kitabu. Tunaambiwa maneno ni mangapi? Mangapi?
Mawili.
Ukisikia maneno ya Yesu kuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Ukikataa maneno ya Yesu unakuwa nani?
Mfubavu.
Nimeambiwa nikupatie nini?
Kanzu lakini
Oh, lakini hiyo lakini ndio naona mambo mengi inawapita.
Lakini napeleka nyumbani ukapike.
Ndio naona mambo mengi mnaletewa, unafunga kama Shakahola, unakufa hivyo.
kanzu, sio kanzu.
Hujaelewa Biblia sana.
Kesho jamani.
Ah.
Ni venye hujaielewa.
Wewe unaelewa? Haya, tuambie ni nini?
Haijamaanisha kanzu.
Imesema nini?
Kama ni kanzu unaweza pata mtu ako na shida, unaweza mpatia kitu kingine isipokuwa kanzu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikuulize swali.
Yesu hakujua kuna shida ya mtu.
Ngoja nikuulize swali. Ule anaandika hii Biblia alikuwa hajui? Ah, nataka uniambie.
Amepatiana tu mfano, amepatiana mfano tu wa kanzu.
No. Nataka uniambie. Kwa hivyo Biblia ina Ali.
Unajua Biblia imeandikwa in parables.
Ngoja kidogo.
Kwa hivyo kwako itakuwa tofauti kwanza kuifafanua.
Ngoja kidogo. Kwa sababu mimi sina nini?
Unajua sasa mi kikwangu si roho.
Una roho.
Kuna venye nimelelewa kutoka
Tutasoma kesho.
Unatumia nini?
utotoni, nimeelewa hiyo Biblia.
Sawa.
Kwa hivyo kuelewa kwako si venye mimi naelewa.
Unaelewa vizuri? Kwa hivyo Biblia ikisema kanzu tujue ni mawe.
Anapatiana mfano tu.
Wacha tumalize hiyo aya vizuri, ndio yale anasema yawe kweli ama ni uongo.
Hiyo ni mfano ya kanzu. Kwanza
We, imeandikwa mfano ama ni wewe unaweka?
Usiweke mfano.
ni kanzu kwanza.
Wewe kidogo. Ogopa Mungu kwanza. Aliyekuumba ogopa. Hii ni andiko, maneno ya Mungu. Usicheze na maneno.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hebu Ali hata wacha mambo ya kanzu. Wewe kwa sababu unang'ang'ana sana na Yesu. Yesu anakujua? Ah, nataka uniambie andiko la mwisho ndio niondoke.
Ananijua.
Nikaende na unajua tumefunga. Nauliza Yesu anakujua wewe ama ananijua mimi?
Naamini ananijua, naamini.
Anakujua?
Naamini
Una hakika? Ngoja kidogo. Ali, ngoja, muache huyo Ali. Wacha na watu wa nje. Yesu anakujua? Una hakika anakujua?
Naamini ananijua. Yeah.
Biblia ikisema kitu utafuata ama utakataa tena?
Kabisa. Sitakataa.
Utakataa kabisa. Tia, uko tayari?
Niko tayari.
Nitoe andiko kabisa. Haya, 19:27 Mathayo. Tutakataa saa hii tu.
19.
27 Mathayo.
Ai, ati ni parable. Wewe mtakufa na hiyo parable.
Hakuna parable. Parable Yesu anasema mimi naongea na ulimwengu waziwazi na ukitaka andiko na kuchapa naye. Saa hii.
Ndipo
Akasemaje?
Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufata, tutapata nini basi?
Akasemaje? Aha. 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 Hapa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye ni Petro, analalamika, anasema, je, tumekufuata wewe. Sisi tutapata nini huko baadaye? Mshahara yetu ni nini huko baadaye? Tunaondoka, ni andiko la mwisho mwalimu wangu. Aha.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Aha. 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 Na nyinyi? Enza nani? Amaliza. Aha. Kumbe Yesu katika ufalme wake, wewe Mkamba na mimi Msapiri, hatuko hapo.
Wewe Mkamba, tafuta mlango yako.
Tafuta mlango wako baba. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.